The Anti-FGM board has lauded President Uhuru Kenyatta for firmly supporting anti-FGM campaigns. Speaking at Eselengei Primary School in Narok County during an alternative rite of passage, board chair Agnes Pareiyo noted that security agencies have now become active with perpetrators of the vice having been arraigned. Pareiyo expressed concerns that 21 counties are still practicing FGM with the vice rampant among pastoral communities.
We are taught about many things about FGM, effects of FGM, types of FGM, and we have learned that it's of no importance in our community, and we are taught that we should tell other girls and our community and tell our parents the effects of FGM, and we are told about reproductive health, what it causes, that it causes a lot of diseases, and we are told about early marriages.
Ambayo tumekuwa na wao kwa wiki mzima na leo ndio siku yao ya kugraduate. Kwa hivyo ile activity imekuwa hapa ni an alternative rites of passage ambayo wasichana wetu tunasherekea pamoja na hawatakatwa tena. Na hiyo ndio maana ya sisi kuwa hapa siku ya leo. Na alternative rites of passage ni kama vile tunakuwa na sherehe wakati wa kutayarisha msichana. Hii tutasherekea, na kama vile mmeona tumesherekea, tumekuwa tukiimba, tumekuwa tukiongea, lakini dakika ya mwisho hawa watoto wameombewa na wazee, wamebarikiwa, na sasa hakuna yeyote atarudi kuhitaji kukeketwa.